Shughuli za binadamu, uwezekano kwamba ndiyo sababu ya ongezeko la vimelea vya cyanobacteria inayoathiri idadi ya flamingo Phoenicornis minor katika maziwa ya Momela, Tanzania, yaani Human Activities, the Possible Cause of Cyanobacteria Blooms Affecting Reserve Flamingo Phoenicornis Minor Population in Momela Lakes, Tanzania, ya andiko yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Deogratias Lihepanyama shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Mheshimiwa, kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, yani PhD in Life Sciences, ambaye amefanya utafiti katika tathmini ya mbegu za ngwara na utengenezaji wa mbegu tegemewa au corset zenye ukinzani wa wadudu wajulikanao kama blue chit nchini Tanzania, yaani germplasm evaluation of Dolichos lablab lablab purpureus for development of corset and blue chit resistance in Tanzania, ya andiko yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Fanuel Kipto Leting shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Congratulations.
PhD in Life Sciences ambaye amefanya utafiti katika uwezo wa baadhi ya mitidawa katika kupambana na aina za kuvu wajulikanao kama Colletotrichum na ambao wanasababisha ugonjwa wa maharage wa anthracnose katika wilaya zinazozalisha maharage kwa wingi nchini Tanzania, yaani antifungal potential of selected medicinal plant species against Colletotrichum species causing anthracnose in major common bean growing districts of Tanzania, ya andiko yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Faustin Christopher shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera.
Lysimachus regulating rhizobia strains for their symbiotic effectiveness in management of root rot fungi, ya andiko yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Monica Daniel Nakei shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Katika utambuzi wa wadudu waitwao papaya mealbug na udhibiti wake nchini Tanzania, yaani identification of papaya mealbug and its management in Tanzania, ya andiko yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Regina Mwanauta shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi, ninayo heshima ambaye amefanya utafiti katika tathmini ya wingi, umaarufu na udhibiti wa inzi weupe Bemisia tabaci wanaoshambulia nyanya nchini Tanzania, yani population variation, popularity and management of white flies on tomato in Tanzania, ya andiko yani thesis Ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Cecilia Epiphany Mrosso shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Mheshimiwa wa vitamin A kwenye mahindi yanayopendwa na wakulima nchini Tanzania, yaani genetic biofortification of vitamin A in farmers preferred maize genotypes in Tanzania, ya andiko yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Seli Daudi Msungu shahada ya uzamivu ya sayansi uhai, PhD in Life Sciences ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Mkuu wa taasisi, nina heshima kumhudhurisha Eva Lusekelo, mhitimu wa shahada ya uzamivu ya chuo kikuu ya Nina heshima kumhudhurisha mbele yako Eva Lusekelo ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi hesabu na kompyuta, yani PhD in Mathematical and Computer Science and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika modeli za kihesabu kwa virusi vya chikungunya, athari za tofauti na mabadiliko ya mazingira ya kijini, yaani Mathematical Models for Chikungunya Virus Effects for Heterogeneity and Periodic Environmental Variation. Andiko ya dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Yako Filmen Abel Mgandu ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi hesabu na kompyuta, yani PhD in Mathematical and Computer Science and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika uundaji wa mfano wa mienendo ya maambukizi na udhibiti wa sumu kuvu katika mazao na hatari zake za kiafya kwa mifugo na binadamu, yani modeling the transmission dynamics and control of aflatoxins in crops and its associated health risk to livestock and humans. Na andiko, yani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Philemon Abel Mgando shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi hesabu na kompyuta, PhD in Mathematical and Computer Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi, nina heshima kumhudhurisha sayansi na uhandisi wa ukokotoaji na mawasiliano. Nina heshima kumhudhurisha mbele yako Ibrahim M. Fanuel ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi hesabu na kompyuta, yaani PhD in Mathematical and Computer Science and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika modeling za athari za shughuli za kibinadamu kwenye biomasi ya misitu na idadi ya wanyamapori wanaotegemea misitu, yaani modeling the impacts of anthropogenic activities on forest biomass and forest dependent wildlife populations. Yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Ibrahim M. Fanuel shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi hesabu na kompyuta, PhD in Mathematical and Computer Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Nina heshima kumhudhurisha mbele yako Aggrey Kato ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi habari na mawasiliano, yaani PhD in Information Communication Science and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika uboreshaji wa matumizi na upatikanaji wa rasilimali taarifa kimaktaba kwa kutumia akili mnemba, yaani enhancement on access and utilization of library resources using machine learning techniques.
Andiko yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Aggrey Kato shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi, habari na mawasiliano, PhD in Information and Communication Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi, nina heshima kumhudhurisha Justus Muhoza Gration, mhitimu wa shahada ya uzamivu ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi habari na mawasiliano, yaani PhD in Information and Communication Science and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika utaratibu wa kuwezesha ulipaji wa kodi ya nyumba na ardhi kwa wakati katika mamlaka za serikali za mitaa, kesi ya Tanzania, yaani a framework for timely payments of property taxes in local government authority, case of Tanzania. Ya andiko yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Justus Muhoza Gration shahada ya sayansi na uhandisi, habari na mawasiliano, PhD in Information and Communication Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Panda ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, yaani PhD in Environmental Sciences and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika uchambuzi unaojitokeza usugu wa dawa za kutibu vimelea, utumiaji wa vinasishi vya biochar, utafiti wa kina katika mifumo ya maji Afrika, yaani Emerging Pollution and Microbial Resistance Study in African Water System, ya andiko yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa ninakutunukia Asha Shabani Ripanda shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, PhD in Environmental Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Nina heshima kumhudhurisha mbele yako Aziza Athman Konyo ambaye amefuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, yaani PhD in Environmental Sciences and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika uthaminishaji wa taka ngumu za majani ya mkonge baada ya kukobolewa kwa kutumia mabuu wa nzi chuma Hermetia illucens, yaani valorization of solid sisal leaves decortication waste using black soldier fly Hermetia illucens larvae, ya andiko yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia Aziza Athmani Konyo shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, PhD in Environmental Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Mazingira, yaani PhD Environmental Sciences and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika uchunguzi wa urani iliyoko katika mbolea za fosfati kwenye mimea na mabadiliko ya bakteria katika udongo wa kilimo kutoka katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, yaani investigation of uranium from phosphate fertilizers and its impact on plants and bacterial diversity in selected East African agricultural soils. Ya andiko yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa ninakutunukia Dennis Mwalongo shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, PhD in Environmental Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Environmental Sciences and Engineering, ambaye amefanya utafiti katika zaidi ya kusafisha maji taka, maeneo ya ardhi oevu jengwa na mabwawa ya maji taka kama maeneo muhimu ya bioanuwai na faida kwa jamii, yaani more than pollutant removal, constructed wetlands and waste stabilization ponds as biodiversity hotspots and community assets in Tanzania, ya andiko yani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Gerubin Liberat Msaki shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, PhD in Environmental Science and Engineering, Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Petro Norbert Karugame shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi mazingira, PhD in Environmental Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Congratulations.
Mheshimiwa Mkuu wa Taasisi fuzu na anastahili kutunukiwa shahada ya uzamivu ya hidrolojia na uhandisi wa rasilimali maji, yaani PhD in Hydrology and Water Resources Engineering, ambaye amefanya utafiti katika athari za matumizi ya ardhi na mabadiliko ya tabia nchi katika bonde la mto Simiyu na mienendo ya mashapo yanayotiririsha kuelekea ziwa Victoria, yaani the impacts of land use and climate change on Simiyu River District and the riverine sediment dynamics flowing towards Lake Victoria, ya andiko yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Na kutunukia Renatus James Shinhu shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi maji, PhD in Hydrology and Water Resources and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Ya andiko, yaani thesis ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Tusekile Alfred shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi rasilimali vitu, PhD in Material Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana. Ilikuwa ni staff ndio maana.
Mheshimiwa, Diesel Engine Fuel with Baobab Biodiesel ya andiko, yaani dissertation ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunukia Frederick Kapile shahada ya uzamivu ya sayansi na uhandisi nishati endelevu, PhD in Sustainable Energy Science and Engineering ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hongera sana.
Peter Saba sasa atupigie picha tumtumie mkuu wa idara bana. Aje atupige picha saba. Tukitoka tu hapa. Eh? Pale yani wakitoka tu atupige pale kwenye simu. Kwenye tupige tu kwa simu hapo tu hapa au kule. Ah, wakitoka hapo tunaenda kupiga hapo. Tunaenda kuna nini?
Hiyo pumzi sio ya mchezo, usiona na.